Bondia Conor McGregor amekanusha madai ya bondia Floyd Mayweather kwamba anaweka mfukoni kiasi cha fedha cha dola milioni 100 kwa pambano la maonyesho. Pambano la Mayweather ni la maonyesho ni weekend hii huko nchini Japan dhidi ya Mikuru Asakura, huku Marekani huyo akiambia Sportsmail kwamba anatazamiwa kutengeneza kati ya dola milioni 15 mpaka dola milioni 20 kutokana na pambano hilo. Pia hapo awali alijigamba kuwa alijitengenezea dola milioni 100 kwa pambano lake la maonyesho lililokuwa na utata dhidi ya Logan Paul. Hata hivyo, McGregor alikanusha wazo hilo katika Twitter na kusema kwamba Mayweather alikuwa amejaa uongo hivi kabla ya kuifuta tweet hiyo katika ukurasa wake. Pia alisema alipata milioni 100 katika pambano na Logan, lakini hakuwahi kuingia katika orodha ya Forbes katika orodha ya 100. Ilisomeka tweet hiyo kutoka kwa akaunti ya McGregor. Hajalipa milioni 20 kwa mwaka mmoja kamili tangu mwaka 2017 tulipopigana mara ya mwisho. Vinginevyo angekuwa katika orodha. Hayuko katika orodha hiyo tangu 2017. Kwa hiyo maneno mengine yamejaa, akimaanisha yamejaa uongo. Tweet hiyo McGregor inakuja kufuatia madai ya Mayweather kwamba pambano kati ya wawili hao liko mbioni 2023 na huenda likawa pambano la kulipwa. Wawili hawa walikutana mara ya mwisho 2017 huku Mayweather akipata ushindi katika raundi ya 10 kwa TKO. Akizungumza na Sportmail, Mayweather alizungumzia mipango yake ya mwaka mzima na akaeleza kwa undani kuhusu kukubaliana na McGregor tena. Mayweather alisema, nataka kwenda huko weekend hii Tokyo na kufurahia dhidi ya Mikuru Asakura. Kisha nina maonesho mengine huko Dubai mnamo Novemba na mimi na Conor McGregor mnamo 2023. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema bondia Conor McGregor akikanusha madai ya Floyd Mayweather kwamba anaingiza kiasi cha fedha cha dola milioni 10 kwa pambano la maonyesho? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na nikumbushe pia kwa sasa, kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika Facebook, Instagram na Twitter, yani tu DM, tuachie mawasiliano yako hapo, tutawasiliana moja kwa moja na kuweka tangazo lako hapa kwa bei nafuu zaidi kupitia hapa hapa 1news Tz.